Asante kwa kuendelea kuichagua Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Ziara ya Waziri Mkuu mkoani Kagera bado imeweza kuendelea, na siku ya jana sawa na tarehe 19 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alifika katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera. Katika ziara yake hiyo amemsimamisha afisa manunuzi wilaya ya Karagwe. Waziri Mkuu amemsimamisha kazi afisa manunuzi wa wilaya ya Karagwe Bwana Yese Kaganda baada ya kutoridhishwa na viwango vya ubora wa ujenzi wa wilaya ya Karagwe ambayo imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 2.5.
Miradi mingapi tunayo Karagwe? Mheshimiwa Samia ameleta miradi chungu nzima, na leo ametoa hela nyingi tu zijenge miradi. Wajenzi wa miradi ndio hawa wa kununua vitu vya hovyo. Tunaweza kukagua fedha pale, mnajenga wenyewe wananchi kwa fedha iliyoleta Mheshimiwa Rais. Tunakujenga pale madarasa, fedha iliyokuja, vituo vya afya, hii ndio hospitali ya wilaya, tuna miradi mingi inajengwa. Lakini pia lazima Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na nyie watu wa Karagwe lazima mhudumiwe na lazima mnufaike na huduma hizi. Hii fedha ni fedha kodi yenu, lazima irudi itekeleze miradi. Sehemu kubwa hapa ya manunuzi ya vitu vya hovyo ni afisa manunuzi wa wilaya. Kwa yeye akaa kwanza pembeni, uongozi wa mkoa utashughulika naye, bandua zile tairi zote zile pale, leta nyingine nyingine kwa gharama zenu. Huwezi tena kuchukua hela kwa serikali tena nipachike hapa. Nataka mimi nikamwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia alete hela tena, huku hela zilizoleta zote mmezinunua tairi za hovyo, sio mmechukua wapi? Haiwezekani. Na wahandisi na waonya kwa mara mwisho, kwa sababu na miradi mingi ya kufanya. Huu mradi huu rekebisheni miradi. Kwa wananchi, nimekuja kuwaambia kwamba hospitali yenu inakamilika. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amenituma kuja hapa kuja kuona maendeleo ya ujenzi, nimpe taarifa, lakini siwezi kumpa taarifa na jengo lenye tiles mbovu. Halafu atakapokuja mwenyewe akiona vibovu.